Ni Ijumaa ya tarehe 16 2023. Hii ni Sports Gear, karibu sana. Mimi ni Justi Julius. Lakini sasa leo kwenye kipindi cha leo ambacho tumekuja kuangalia leo ni magazeti mawili, ni Mwanaspoti pamoja na Championi. Haya magazeti sasa. Yes, tunaipull gear ya kwanza. Habari yako, mambo vipi? Karibu tena kwenye Sports Gear, tukizipull zile gia za moto na kali kabisa za kimichezo. Mkononi mwangu nikiwa na magazeti mawili, niko na Mwanaspoti pamoja na Champion kwa ajili ya kuangalia ni nini ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa hizi za magazeti, lakini tutakuja kuangalia pia kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa kwa siku ya jana. Utakuja kupitia maingizo mapya, majina ambayo hayapo, kikosi kizima kwa ujumla kwa wachezaji ambao wameitwa. Huu ndio wakati wetu sisi wa kuja kuangalia, lakini mimi niite Justo Julius ambao tutakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukiziangalia zile taarifa za kimichezo. Leo niko na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, the incredible boy.
Wakala.
Wakala. Sawa.
Agent kujitegemea.
Nashukuru. Lakini nitakuwa pia na Raymond Elias Malafiale.
Ya Malafiale.
Malafiale?
Ya. Au tribal chief.
Sawa, leo ndo nimeisikia hiyo Malafiale imetokea wapi?
Ya, yani itakiwa uhitaje kinyonge, natakiwa Malafiale ama tribal chief.
Okay. Malafiale. Okay. Mko poa lakini?
Unaguna nini?
Mko fresh?
Si tuko vizuri.
Ila kuna watu hao
Vibe lipo la kutosha.
Vibe iko vizuri kabisa.
Ijumaa leo.
Ijumaa mambo yetu.
Hakuna kukaa kinyonge nyonge.
Na sasa hivi ruksa ya kwenda kupanda juu ya meza, ruksa, vifilimbi vinaruhusiwa. Hapa ni kazi kazi.
Kazi kazi.
wana
Tukimaliza leo usiku, tukionana kwenye maeneo yetu usifanye kwamba tunajuana.
leo ni siku ya kusauliana.
Yaani ukinikuta mimi kwenye maeneo yangu niache.
Hivi ni leo bwana, nilikuwa nipo gym. Nimeenda gym leo asubuhi na kocha wangu akaniuliza, fitness coach akaniuliza, akanitizama vidole vyangu. Umeona vidole vyangu vilivyo? Akanitazama hichi kidole mbona kipo hivi?
Kimwenyewe kimepinda
Umeona tofauti wake? Angalia vidole vingine afu angalia na hiki.
Hichi ni kinene, kimefanya
Hichi ni kinene. Hiki hakuna kucha ndefu. Akaniuliza kwa nini hichi kidole kipo hivi?
Hakina kucha ndefu.
Au mshenga.
Sasa mimi nikashindwa, yani nikakosa jibu kwa sababu sikuwa na sababu maalum ya kwa nini ninaweka kucha ndefu.
Ya, inawezekana.
Akanitazama pia na mkono huo.
Basi. Basi.
Akaniuliza kwa nini yani kwenye kila mkono nina kucha moja ambayo si ndefu.
Basi.
Hii inabidi tukimaliza kipindi, huu
Basi. Afu yani unajua
Hiki na
mjadala lazima uendelee.
yani afu kwa mapana na marefu na naomba uje na tena fungua tatu.
Huu mjadala utaendelea.
Yaani kwa nini hichi na hichi hapa hivi?
Yaani huku
Kwa nini vidole hivi havina mshenga?
mkono wa kulia na wa
mkono wa
Mshenga.
kushoto hakuna hiki.
kushoto.
Hakuna kucha.
Kwenye mshenga.
Mkono wa kulia hiki hakuna kucha. Hapana, huu mjadala utaendelea tukimaliza kipindi off camera.
Utaelewa.
Huu mjadala utaendelea.
Mimi nimetaka niwaulize nyinyi, yani nyinyi mkiona hivi mnafikiria nini?
Hatuwezi kuendelea mjadala wakati kamera ziko on.
Justa, kwani wewe umefikiria nini? Mbona umecheka? Mbona umecheka?
Mimi nimecheka umesema kwamba
Tunamsubiri ndugu yetu Michael. Yaani hatuwezi kujadili hiki kitu bila ndugu yetu Michael kuwepo, ndugu yetu Alex, Director Nyoni.
mimi umenichekesha Raymond umesema kwa mapana na marefu, ndio hapo uliponichekesha.
Hakika, hakika haiwezekani.
Hapana, haiwezekani. Hiki hatuwezi kujadili sisi peke yetu. Ndugu zetu hawa lazima wawepo ili
Lazima tuwe na usaidizi.
Aha.
tuweke cabinet, tukae chini, dada yetu tukuulize maswali na uje na sababu maalum kwa
Aha.
Afu imekuwa kama ni trend.
nini kidole hiki hakuna kucha, kidole hiki hakuna kucha.
Unajua hata ukifuatilia wadada wengi kwenye magari, ya hivi vidole hivi havina kucha.
Hivi vidole vinakuwa hivi havina kucha.
Hamna bwana.
Mtupe sababu za kutosha.
Mtatuambia leo, utasema.
Karatasi 100 zitakuwa zipo mezani, uandike sababu
Utasema.
Sasa mimi nimewaambia ili
zijayo.
Utasema, utasema.
mnisaidie ni
Wewe ndio utatusaidia sisi.
Mimi siwezi kutoa sababu kamera zikiwa on. Naomba kamera zikizimwa off camera nitatoa sababu nyingi na ndugu yangu Michael atanisupport.
ndio utoe sababu. Haya bwana. Basi sawa, kama mwingine anajua sababu tutupie tu hapo chini kwenye comment. Haya, tuna nini sijui maneno mengi mengi, alafu tunakuja alafu tunarudi huko. Wakati huo huo tunaenda kuipull gear nambari 1. Tunaipull gear nambari 1 kama vile ambavyo nilisema, leo tunaanza kukiangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao kimeitwa kwa ajili ya kuingia kambini na kujiandaa na mchezo dhidi ya Niger, mchezo wa kufuzu kuelekea AFCON. Lakini kabla tujaanza kuzungumza maneno mengi sana, kabla ya yote nikukumbushe tu sisi tuko hapa tukipewa nguvu kabisa na Royal Sports, ambao hii ni promotion kubwa kabisa kutoka PMBet.
Promotion hii inakufanya wewe kuondoka na bodaboda kila wiki, kuondoka simu janja kila wiki, lakini kuondoka na gari mwishoni mwa mwezi huu wa sita. Mwezi huu ndio kilele cha promotion hii. Kwa hiyo mwezi huu wa sita gari kali kabisa aina ya AST inatoka kwenda kwa mshindi. Lakini utashindaje sasa? Kwenye ule mkeka wako ambao wewe unabashiri mechi zako pale, mkeka wako ukishatiki, ukishajizolea kitita chako ambacho kimesoma pale, kwa hiyo unaangalia ile pesa ambayo umeipata kutoka kwenye mkeka wako, unaizidisha mara idadi ya mechi ambazo ulizibashiri kwenye mkeka wako, kisha unagawanya kwa 1000, alafu hizo zinazosalia hapo, hizo ndio points ambazo sisi tunaangalia ni nani alikusanya alama nyingi na anakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano na kuendelea. Nikukumbushe tu washindi wetu watano kila wiki ndio hao tuna focus nao zaidi, lakini haimaanishi wa sita, wa saba, wa nane na kuendelea huku na wenyewe wanaachwa hivi hivi.
Wanaondoka patupu.
Hao wanaondoka na kuna wanaondoka na kitu cha 100,000, kuna ambao wanaondoka na 50,000, lakini wale watano wa kwanza wa juu, mshindi wa kwanza anaondoka na bodaboda, mshindi wa pili mpaka watano huku akiondoka na simu janja kabisa aina ya Infinix. Huo ndio wakati wako sasa wewe kujizolea vitita vya kutosha, kuondoka na zawadi ya kutosha na simu janja za mkononi, simu ambazo hazistuck, simu ambazo hazishiki moto, simu ambazo chaja yake inakaa wewe. Sihitaji kuongea mengi sana kwenye Infinix unakaa na chaji jamani.
Yeah.
Lakini cha zaidi kabisa nadhani ni wasaa mzuri sasa kukiangalia kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars ambacho kimeitwa kwa kuelekea mechi dhidi ya Niger.
Yeah, dhidi ya Niger.
Na kikosi hiki kimeitwa siku ya jana, siku zimeenda kweli kweli. Ukiangalia leo ni Ijumaa, kikosi kimeitwa Alhamis.
Yeah.
Ina maana ukiitwa Alhamis unaingia Ijumaa.
Yeah.
Unaingia Ijumaa, ina maana kikosi leo kinaingia kambini, alafu kinakaa Ijumaa na Jumamosi.
Jumapili kinapigwa.
Jumapili mechi. Aise, patamu hapo. Basi hiki ndio kikosi ambacho kimeitwa na kocha Adel Amrouche wa Taifa Stars. Wa kwanza kabisa ni Beno Kakolanya akiwemo kwenye kikosi. Beno Kakolanya ni mchezaji
Hivi natakiwa tuwakate au tunaenda nao?
Unapenda kukata eh? Unapenda kukata?
Mimi kukata tena.
Yaani unatamani nikimtaja mtu unasema
Ah, huyu hakustahili.
Aka kajamaa kanaweza kakaa ni kajumbe ka chama cha siasa. Maana waga ni wanafiki wanafiki wale. Sisi tuko na wewe, sisi tuko na wewe nyuma yako. Sisi tupo.
Hujaona ndevu za umu hizi? Hizi ni uwakilishi tosha kwamba mimi ni mjumbe. Yaani kama astahili
Kwamba sisi yani pale ukienda tu.
unamkata mapema kabisa. Wanakutekea usoni, wanakung'oa moyoni.
Ukienda sisi yani tuko wangapi hapa? Tuko 20 hapa.
Wanakunywa hadi supu yako.
Hizi kura zote 20 ni za kwako. Wewe yani ukituona sisi tujue hivi.
Ujue ni bwana we.
Alafu unashangaa una kura hata moja yani.
Ndio maisha.
Hata ile uliojipigia mwenyewe haipo.
Haipo.
Ndio utaelewa jumbe nusu.
Haya bwana, lakini mbali na Beno Kakolanya wa Simba ameitwa Metacha Mnata ambaye ni mchezaji golikipa wa klabu ya Yanga. Ameitwa pia Zuberi Foba wa Azam FC. Ameitwa Voma Kame Jecha wa KMKM. Ameitwa Dickson Job wa Young Africans. Ameitwa Datius Peter wa Kagera Sugar. Kibwana Shomari wa Young Africans. Abdi Banda wa Chippa United ya Afrika Kusini. Ameitwa Mohamed Hussein wa Simba. Ameitwa Bakari Mwamnyeto wa Young Africans. Ibrahim Bacca wa Young Africans. Kennedy Juma wa Simba. Lameck Lawi wa Coastal Union. Himid Mao wa El Mahali ya Misri. Mzamiru Yassin wa Simba Sports. Lakini Novatus Dismas wa Zulte Waregem ya Ubelgiji. Ameitwa Idris Bilali wa FC Gozardo ya Bosnia. Ameitwa Aziza Andabwile wa Singida Big Stars. Ameitwa Ben Starkie wa Bosford United ya Uingereza. Ameitwa Mudathir Yahya wa Young Africans. Ameitwa Rafael Daudi wa Ihefu FC. Ameitwa Morris Abraham wa FK Spotex Subotica ya Serbia. Ameitwa Adolf Bitegeko wa Vos, kumradhi kama atakuwa nimelitaja vibaya, lakini hii timu inaitwa Volsungur. Inavyoandikwa ni Volsungur. Ya wapi? Ya Iceland. Ameitwa Simon Msuva wa Al-Qadsiah ya Saudia. Ameitwa Abdul Suleiman wa Azam FC. Ameitwa Kibu Denis wa Simba. Ameitwa Mbwana Samatta Genk ya Ubelgiji. Ameitwa Adi Yusuf wa Brackley ya Uingereza. Ameitwa Tiba John wa Hatta Club ya Emirates. Ameitwa Bernard Kamungo wa FC Dallas ya Marekani.
Hao ndo wamba.
Ai, yule jamaa yupo.
Hivi mimi naomba niulize swali moja unajua. Hivi Hakuna namna ambayo na sisi timu ya taifa tukatumia.
Wewe unahisi vitu au basi.
Yaani kuna mipaka yake.
Hakuna ile, kwa sababu kama
Haivuki maji.
Alafu haipulizi ni
Haivuki maji. Ah, sasa umeona?
yani unapuliza
Yaani huyu ndo kitengo chake tunampa, taifa limeenda mbele.
si ndio?
Mimi nakwambia.
Hapana, wanawake unajua ndo mambo yao.
Yaani umeona, yaani sio, yaani mkono unawekaje?
Sio, yani,
yaani ni hivi. Yaani kitu kienda vizuri kwa mtu alafu unaanzia
Sasa uende hiyo Jumapili saa 9, saa 9:30 kafanya.
Mambo yao wanawake ni mambo yao, kwa sababu wanawake utasikia kabisa na kitunguli pale, mimi fulani bini fulani sijui na kuroga wewe fulani bini fulani, usione mwanamke mwingine nje yoyote zaidi yangu, usiwasikilize ndugu zako, nisikilize mimi tu. Mambo yao ndio maana anajua jinsi ya kupuliza.
Sasa ndio maana nasema tumpe kitengo Jumapili saa 9:30 anaenda anafanya si AFCON hii
tumalize.
Ya, ukiangalia kikosi ni kikosi ambacho kizuri.
hapa.
Mimi na wasiwasi tu golini.
Ni kikosi?
Kizuri.
Kizuri, ila na wasiwasi golini. Honestly golini, kwa sababu tuna magolikipa wote ambao wameenda huwa hawatumikii vilabu vyao. Tukianza kwa bwana mkubwa hapo Beno
Beno Kakolanya.
Kakolanya.
Kakolanya, tumeona kwa muda mrefu sana Aishi Manula yeye ndo alikuwa kidaka, lakini baada ya hapo akaja bwana mdogo yule Salim akawa na daka.
Salim.
Kuna muda mrefu, yani tuache tu golikipa sijui hatakiwi kucheza, lakini golikipa anatakiwa acheze mara kwa mara na yeye awe active ili kiwango chake kiwe bora zaidi. Kuna makosa ambayo golikipa yaani anatakiwa ayaone ayarekebishe kwenye uwanja wa mazoezi. Kama achezi, ina maana yale makosa hayawezi kurekebishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Cheza mechi ndipo utakapogundua makosa yako. Kama uchezi, ina maana utaendelea kufanya mazoezi, unaendelea kufanya mazoezi, unajihisi uko fit kwenye game ambayo ni tough, game ambayo ulitakiwa usifanye makosa. Na of course hii ni mechi muhimu sana kwa timu ya Taifa Stars. Ni mechi muhimu kwa sababu ukiangalia point tumefungana na Waganda.
Yeah.
Waganda wanamalizana na Algeria.
Sio wanamalizana, wanakandwa na Algeria kesho.
Baada ya hapo yani wanamalizana na Algeria. Yani game tough hawatakuwa nazo tena. Wanabaki tu na Niger ambaye ana mudu afu kule kule kwao. Sisi tusiposhinda mchezo dhidi ya Niger, unajua mechi yetu ya mwisho ni nani? Algeria.
Algeria.
Alafu tunawafuata kule ambapo tuna kumbukumbu ya kupigwa 7.
Chuma 7.
Umeona huu mtego uliopo. Twende kwa Metacha Mnata. Na si regular kwenye kikosi cha Yanga.
At least ila amecheza mechi hizi za mwisho, amecheza moja kama sikosei, lakini pia alicheza dhidi ya TP Mazembe.
Lakini bado si regular. Yani unahitaji hivi, unahisi kujiamini kwa Diarra ni sawa na kujiamini kwa Mnata?
Hauwezi ukacompare.
Huwezi. Kujiamini kwa Beno Kakolanya ni sawa sana na Aishi Manula? Huwezi.
Hivi kwa hiyo
Aya, twende kwa golikipa namba 3.
YF. Si ndio?
Yes.
Zuberi Foba wa
Wa Azam, kuna Azam na kuna KMK.
Wa Azam.
Azam, Zuberi Foba.
Azam ambaye pia hachezi.
I see.
Kwa tunaona wapi ubora wa magolikipa?
Hili ni tatizo.
Yaani ubora wa magolikipa umeonwa wapi? Ndio maana makocha wanapoita sijui Jordan Pickford anacheza Everton, anaonekana kiwango chake, makosa yake yanafahamika.
Sasa unajua hapa
Sijui Hennessy.
Lakini kuna yani inategemeana na timu yako ina wachezaji wa aina gani.
kilichofanyika ni nini?
Ukiangalia Ayubu, ukiwatoa hawa Metacha Mnata, Beno Kakolanya, ni ngumu sana kupata golikipa ambaye at least amewahi kucheza katika levels ambazo za mechi kubwa kama hizi hapa.
Ehe. That's it. Yaani hicho ndo kichoangaliwa. Yaani mwenye nafuu ni nani? Yaani hapo imeangaliwa mwenye nafuu ni nani ndo
Sasa
Na
amechukuliwa.
tusitafute sasa sisi tusitafute hiyo comfortability.
usishangae akaanza Metacha.
No, inabidi tuwe harsh.
Sasa Ashi unamchukua nani?
Tuwe rude. Yani tuwe rude. No, yani kwa hapa sawa,
Mtoe Manula ambaye alikuwa majeruhi.
Yaani sasa hivi it's too late tayari.
kwa hapa sawa. Kwa sawa, lakini tuwe rude kwenye uhalisia wa mambo. Kwamba je, are we happy kwenda na magolikipa ambao hawachezi kwenye vilabu vyao, wanacheza kwenye timu ya taifa? Tuna furaha na hilo? No, lazima tuanze. Sio tu tunasema hatuna washambuliaji, sijui hatuna mabeki, hatuna ma midfielders. Tuna magolikipa competent, tuna magolikipa bora ambao wanaweza kusimama kwenye mlingoti ya timu ya taifa. Tunao ambao wanaanza kwenye vilabu vyetu vikubwa.
Kwamba Ayubu kuanza na kuto kuanza, wewe una mashaka na uwezo wa Metacha Mnata?
Asilimia kubwa nao.
Una mashaka nao?
Ndio maana hata Yanga kumchallenge Diarra imekuwa ni shughuli.
Una mashaka ya Beno Kakolanya? Sasa Tanzania kuna mtu wa kumchallenge Diarra kaka?
No, sometimes.
Yaani usimbebeshe mzigo wa lawama Metacha.
Yani nasemaje?
Mchukue hata Aishi Manula anaweza akamchallenge Diarra.
At least wanaweza kucompete.
Anaweza wanapishana kwenye mechi, wanaweza wakapishana kwenye mechi moja moja kwamba huyu acheza hii kesho cheza hii.
Aishi Manula na Diarra yes, wanapishana. Huyu anacheza yes na wakakupa the same quality. Japokuwa Diarra In terms of saving.
Same quality. Sasa tunaangalia goalkeeper the whole. Kwa nini useme in terms of saving?
Hebu mchukue Buffon na Casillas waweke timu moja.
Tunaangalia modern football. Obvious mimi yani nichague kipa kwanza naye.
Yaani hawa watu una magolikipa ambao wana viwango wanashabiana, unao timu moja.
Si lazima nitaenda na mtu ambaye ananipa kitu extra. Of which kwangu nitaenda na Diarra ananipa kitu extra.
Una magolikipa bora wote kwa wakati mmoja kwenye timu moja. Hao wote wanatakiwa wacheze, wawe na furaha.
Au hata siku moja Ayubu hamwezi mkawa mnafanana kiuwezo kila kitu. Lazima kuna mtu atakupa kitu exceptional cha tofauti, na ndio kitu ambacho kitamfanya yeye aanze.
Yeah.
Sasa weka profile ya Manula, weka profile ya Diarra kwenye timu moja. Hawa wote profile zao up there. Ndio magolikipa bora Tanzania kwa ndani ambao tunao. Sasa unapokuwa nao hawa wote, kwa sababu profile zao ziko pale, lazima umaintain ile profile ya hawa wachezaji. Kwa hiyo utakuta kuna mechi utaanza na Manula, kuna mechi utaanza na nani? Na Diarra. Utofauti wake utakuwa very minimal, labda kwa sababu Manula si mzuri kwenye footwork, lakini kwenye saves Manula anakuguarantee. Umeshaona? Yaani kwa kuna utofauti utakuwa ni mdogo sana kuliko ukawa una Manula una Metacha.
Ko
Umeona ile gap? Una Diarra una Kakolanya. Umeona ile gap?
hivi
Kwa ndio mimi ninachosema tujaribu kufuta haya magap kwamba asipokuwepo Manula kichwa kinaanza kutuuma.
Kwa Sasa hivi tuko na Metacha, tuko na Beno.
na Beno
Ni nani ambaye itakuwa ni chaguo zuri au sahihi au lenye unafuu kwa kocha
Metacha
Beno.
kutumia?
obvious.
Beno kwa nini Ayubu?
Kuna makosa mengi ambayo Metacha anayafanya, Beno huwa hayafanyi.
Beno huyu ambaye hajacheza almost ni miezi 4 5 hajacheza.
Yes. Mimi nagundua yani ubora
Yaani Ali Salum anacheza mbele ya Beno. Ali Salum.
kwa sababu haikuwa bahati mbaya, kulikuwa na sababu, sio kiviwango.
Sawa. Sawa. Yaani kwa nini Beno?
Kiviwango naamini Ali Salum ni bora kuliko Beno Kakolanya.
Utatumia experience tu.
No.
Yeah.
Utatumia experience, lakini kwa sasa
Yani
Lakini hata
hivi angalia game saves alizozifanya Ali Salum kwenye game ile alikuwa anacheza na nani hapa Simba ya kimataifa. Saves alizofanya game dhidi ya Young Africans. Remember is just a very young boy. Siwezi nika compare kwamba uwezo ile ni kitu ambacho anamzidi Beno Ali Salum sasa hivi ni experience na exposure.
sasa ndo nimekuja kwenye uhalisia. Unafikiri kwa nini wanasema magolikipa kadri wanavyozeeka ndivyo wanazidi kuwa bora? Unahisi kwa nini wanasema ule msemo?
Ayubu.
Kwa sababu
Beno na Aishi nani mzee?
sasa hatujui nani ni mkubwa
mzee mkubwa.
Nani mkubwa?
Mbona
kiumri. Beno mkubwa,
Beno na Aishi nani bora?
bado Aishi ni bora.
Kwa nini? Sio kila golikipa anavyozeeka ina maana ni lazima awe bora kuliko kijana.
No, yani utofauti unakuja sehemu gani?
naomba nataka nijue hapa Aishi na Manula Aishi.
Nani lei? Utofauti uko sehemu moja. Umeshaona kwamba golikipa anapocheza ama amecheza kwa muda mrefu, kuna baadhi ya magoli huwezi kumfunga kwa sababu ameshakabiliana na washambuliaji tofauti tofauti, attributes tofauti tofauti, ameshacheza na timu zinazocheza aina tofauti tofauti ya football. Kwa hiyo ile experience yake inamfanya yeye kuweza kupunguza makosa golini. Umeshaona, kwa sababu yeye anakuwa anajua kabisa kwamba nikishatoka hapa
Nilikuwa naangalia hapa wamezidiana miaka mingapi? Beno na miaka 30 sasa hivi. Aishi Manula na miaka 27.
Kwa miaka mitatu.
Yeah, wamemzidi miaka mitatu.
You see? Kwa hiyo umeona yani kuna baadhi golikipa kadri anavyocheza kuna makosa ambayo hataweza kuyafanya kwa sababu mara kwa mara
Okay.
Kwa
amekutana nayo.
Sawa.
ufupi
Kwa hiyo kwangu
Raymond,
Jesse, kwa
mimi
mimi nataka uniambie kwa nini umeenda na Metacha?
ufupi. Nimeenda na Metacha kwanza kwa sababu kwa hapa Tanzania golikipa aliyepitia misingi yote ya football ya goalkeeping Metacha Mnata, kuanzia akiwa timu ya taifa under 17, amecheza under 20, yani amepitia yale makuzi yote ya kisoka. Plus msimu huu amecheza mechi nyingi kuliko Beno Kakolanya. Amecheza mechi kubwa kama ya TP Mazembe, na hii juzi katoka kucheza mechi Mbeya. Ukiangalia trend yake amecheza mara nyingi kuliko alivyocheza Beno, lakini kwa hata misingi ya makuzi ya mpira anayo. Beno ni kipaji tu kwamba Mungu amemzaa nenda akacheze, lakini kuna makosa ambayo anayo.
Okay.
Ukianza na positioning ya goalkeeper, Beno nitamtoa katika position, ajui
Okay.
sasa
Okay, now
kujiposition anapokuwa kwenye goal.
mimi
nataka hii tusiendelee kwa muda mrefu sana. Kuna maingizo yoyote ambayo haijakuwepo kwenye kikosi ambao ulitamani mchezaji awepo, Ayubu?
no, kwa sababu Shomari Kapombe ni majeruhi, so it's obvious lazima akae nje, lakini bado Rafael Daud Lot Ni majeruhi.
Banyana.
Why amekuwa included kwenye kikosi alafu Sospeter Bajana ambaye yuko fit and fiery hayupo kwenye kikosi? Of which ndo tumeona ndo muhimili wa timu ya Azam. So kuna hauwezi ukamfurahisha kila Mtanzania kwenye kikosi utakachokiita, lazima kuna watu wataendelea kuuliza maswali. Lakini kwa hii Rafael Daud Loti na Sospeter Bajana, mimi bado na maybe labda kwa sababu ana wakabaji wengi kwenye timu, kwa hawezi amuhitaji tena Sospeter Bajana.
Lakini Sospeter anaweza kukupa box to box pia.
Labda
Anaweza kukupa option nyingine.
ni kwa sababu labda ana Mzamiru, ni type moja ile ile, inawezekana kwenda na hao wawili tu, kwa nini nisiwe na mwingine ambaye
Kwamba Loti anaweza akamtumia kama nani? Kama creative midfield.
namba 8 zaidi? Loti ni mzuri zaidi akicheza namba 8 zaidi.
Okay.
Kwa hiyo Mzamiru kampa ili balance midfield, Mzamiru akawa ana suffer zaidi.
Kwa nani anacheza chini?
Si kuna nani yupo hapo? Huyu wa Yanga Mudathir.
Mudahiri.
Muda yupo
Juu yake ndo Mzamiru. Alafu Mzamiru anaoperate kama nani?
Mzamiru
Au tunacheza namba 8 wawili.
atacheza kama namba 8.
Namba 8 wawili. Ambaye Loti naye atacheza kama creative.
Loti hawezi kucheza obviously, ni majeruhi.
Tuchukulie amecheza mpaka ameitwa, si there is a possibility anaweza akacheza.
Yeah.
Tuchukulie amecheza, anacheza kama nani?
Atacheza kama yeah, double eight.
Tutacheza na maana namba 8 wawili, ina maana tutamtegemea Loti kama creative midfield.
Double eight. Kwa sababu Loti is slow but sure. Kwa sababu
Hakika ni za kwetu.
tulimuona, of course sasa ndio midfielders ambao tunao, tunafanyaje?
Hakika ni za kwetu.
Ndio midfielders ambao tuna, yani huyu ndio
Okay.
Ukiangalia kwa ufupi naomba niongelee game Justa.
afadhali.
Ukiangalia Niger, yani ukiangalia katika schedule ile Tanzania, Niger itakiwa awe ni opponent ambaye inatakiwa tuwe tunamudu kwa vyovyote. Ukiangalia katika kundi letu kuna Algeria ambaye kwenye world rankings za FIFA ni namba 30 kwa ubora duniani. Kuna Uganda 89, kuna Niger 123, sisi 130. Ukiangalia ambaye at least anatakiwa tumudu ni Niger. Game ya kwanza tumesale nao 1-1. Goli la Mpole dakika ya kwanza kabisa anakuja kuchomoa dakika 26. Niger ndo mtu ambaye anatakiwa kesho kutwa tumpe adhabu. Tukishindwa kumpa adhabu basi bitagile ndemiage vendifwe tumetoka.
Basi safari yetu imeishia hapo. Na mimi nimalize kwa kuwakumbusha kwamba grupu letu sisi ambalo tupo linaongozwa na Algeria ambaye mpaka sasa hivi ana alama 12 akiwa ni
12. Yeye
Yaani
wa kwanza.
anasambaza tu, anasambaza.
kanyosha wote. Sio tu 12, yani kapiga pasi wote.
Yaani anapiga wote nje ndani.
Alafu nafasi ya pili tunafuatia sisi Tanzania, tukiwa na alama 4.
Kierufi, kierufi. Sema kierufi, sema kierufi.
Tulia, tulia mdogo wangu, tuko nafasi ya pili tukiwa na alama 4.
Kierufi.
Nafasi ya tatu ni Uganda, naye pia akiwa na alama 4. Nafasi ya 4 ni Niger akiwa na alama 2. Ukiangalia kwenye goal difference kuanzia nafasi ya pili mpaka ya 4, ambao kuanzia kwa Tanzania, Uganda, Niger wote ni sawa, ni negative 2.
Kosi tumekaa pale kierufi.
Yes, tumekaa kiherufi kama hivyo ambavyo navyosema.
Okay. Kwa hiyo kesho inabidi, kesho kutwa magoli inabidi yawe mengi.
Basi ya kutosha, yani inatakiwa.
Yanaweza kaja kuwa msaada.
Kama unampata mtu ana hangover unapiga nyingi. Kama ana hangover piga nyingi.
Sawa, basi tuangalie magazeti hapa chapchap. Mwanaspoti linaandika chuma kinatua, chuma kinatua, Nabi atikisa mastaa, viongozi kushusha wapya.
Sasa hapo Nabi anahusikaje wakati hayupo tayari kwenye kikosi?
Kabisa kaja gap.
Nabi atikisa mastaa,
Yaani yeye alivyoondoka wale mastaa
Yaani alivyoondoka mastaa wametikisika.
Nabi atikisa mastaa.
waliowasajili na we wameshaanza jamani.
Na mbona kama mmoja mmoja anaanza kuona anachomoka. Mayele hiyo kuna taarifa kwenda Uarabuni. Yaani Kibangala Litombo Papa MVP anakwambia na
Na yenyewe bado.
Last season.
asilimia 80 kuondoka, 20 kubaki Yanga.
Sasa mnajua ile gazeti hapa limeandika nini? Kuna kikosi hapa kimeandikwa. Mimi kinanipa walaki ni kwa nini? Hichi kikosi kimeandikwa hapa golini Diarra, kimetengenezwa yani imewekwa kwenye picha ya uwanja ya pitch vile. Alafu akawekwa Juma, akawekwa Job, akawekwa Nondo, akawekwa Lomalisa, akawekwa Bangala, akawekwa Aucho, akawekwa Tuisila, akawekwa Aziz Ki, akawekwa Morrison, akawekwa Mayele mbele. Lakini kwenye hao wachezaji kuna wachezaji kwenye baadhi ya majina yamewekewa viulizo.
Hawana uhakika.
Sasa naombeni niwasomee majina yenye viulizo
Tupe viulizo.
Hawana uhakika wa kuwepo.
ambayo yako hapa.
Tupe viulizo.
Tunaanzia golini, Diarra kaekewa kiulizo.
Kiulizo.
Juma Shaban kaekewa kiulizo. Bangala kaekewa kiulizo. Aucho kaekewa kiulizo. Tuisila kaekewa kiulizo. Morrison kaekewa kiulizo. Mayele kaekewa kiulizo. Hichi kiulizo kinaashiria nini?
Sajili zote ambazo zimefanywa na Nasreddine Nabi kwamba baada ya kuondoka inawezekana kuna vuguvugu la wachezaji nao wanataka kuondoka.
Tayari kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuficha hisia zao. Yaani Kibangala wakati anafanyiwa mahojiano na moja kati ya media houses hapa Tanzania, akakwambia kabisa kwamba nina 80% ya kuondoka, 20% ya kubaki. Mimi ni mcheza mpira, kokote naenda kutafuta maisha.
Ubaya ni kwamba kuna klabu ya hapa hapa Tanzania imepeleka Mtei kwa Yaniki.
Ah,
We.
Nakupa hiyo.
kumbe tayari
Kuna klabu ya hapa hapa Tanzania, ukiachana na ofa nyingi hizo nazo nje, kuna klabu kutoka hapa hapa Tanzania imepeleka Mtei.
kwamba tayari imemsogezea
Kuna combination inatafutwa
hawa hawa Dar es Salaam hao.
hapa hapa mjini.
Basi
Hivi
Uliniambia ukitaka kumjua mume mwenzako watajua.
mwache mkeo. Na hii kwenda kucheza vanga dirishani kwa watu inaruhusiwa.
Watajuana kesho kutwa hapa.
Haya bwana, lakini Mwanaspoti likaandika pia ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo imekuwapo kwenye ukurasa wa pili, lakini Onana apewa miwili Simba. Onana apewa miwili
Miwili.
Leandro Onana, midfielder
Leandro, yes, amepewa miwili. Haya sawa, lakini nikilitazama gazeti la Champion hapa kwenye ukurasa wake wa kwanza limeandika Yanga inasema kocha anayekuja atatikisa nchi, yaani Tanzania itakuwa
tikisiko.
Viongozi wajifungia kumjadili CV za miminika, yumo Mslovakia anayehusudu soka la kushambulia. Halafu kaambiwa Kaze naye atikisa kiberiti. Chaka chaka chaka.
Huyo soka kushambulia ni nani? Joseph.
Kaze kwa sababu
Mslovakia huyo amekuambia.
Joseph Vuzukic.
Kaze anakwambia jamani, kazi alikuwa anaifanya Nabi na mimi nilikuwa nyuma yake. Kwa kama kaondoka huyu jamaa sasa nipeni
Yes, alikuwepo hata kabla ya Nabi.
Sasa sema mkataba naye umeisha.
nipeni basi ama ndo hivyo.
Mkataba naye umeisha.
Na ndo wanaotajataja na Singida. Bwana pamoto.
Huyu Vuzukic, huyu Joseph Vuzukic Mslovakia huyu anayemtaja, aikumbuke kuwa ameshapita Amazulu pale South Africa, Polokwane amepita, lakini pia amepita klabu inaitwa Kosec ya huko nchini Slovakia, ligi daraja la pili, na ameacha nayo tangia tarehe 30 Juni.
Okay.
Na inashika nafasi ya kwanza, maana imeshapanda ligi kuu ya huko Slovakia. Kwa hiyo kama atampata mwamba, lakini
Mwamba.
Okay.
wanakuambia kocha lazima awe na upara.
Kocha lazima awe na upara.
Uona ana upara.
Au huyo autoe wapi? Wewe
Haya bwana.
Upara atakutana nao.
ushamuona
Sawa, gazeti la Champion likaandika pia kiungo wa mabao asaini Simba aondoka.
Atakutana nao hapa hapa.
Onana.
Kiungo wa mabao asaini Simba aondoka.
Willy Onana huyo mabao 16 kwenye msimu uliopita akiwa na Rayo ligi ya nchini kwao huko akiwa na assist 4.
Sasa hebu ngoja.
Kwa hiyo amesaini alafu
Sasa una mabao ya Onana, una mabao ya Onana, una mabao ya Chama,
tutakutana tukinini.
Sio yani so ya Onana
una mabao
Ya Saido.
sema 10 plus.
si ndio? Yani ndo nasema, yani nimeweka kwa pamoja.
10 plus. Yani sio nachukulia kipua 10 plus.
Onana anakupa mabao 10 plus.
10 plus.
Chama kwanza tuje kwa Chama.
Saido.
Ana uwezo wa kukupa, ana uwezo wa kufunga 10 plus na assist juu yake
Ah, chama.
10 tuchukulie 10.
10.
Saido 10 30.
Saido ana 10.
Tufanye 10 tu.
Alafu njoo kwa Jean Baleke Otos, Haaland mweusi.
Jean Otos Bareke 10.
10 na yeye hawezi.
Huyu tunamwekea 15.
Haaland nini?
Huyu tunamwekea Haaland mweusi.
Umuongezee.
Nani?
Haaland nani?
Otos.
Lakini mnajua watu wacheza
Otos akianza kwa msimu, kwa sababu hebu ngoja. Otos amekuja Januari. Si ndio?
Ayubu.
Amefunga magoli mangapi?
We hatujafika, hebu futa hilo jina Haaland mweusi.
Haaland mweusi.
Ayubu we. Nakuheshimu sana.
Haaland mweusi na ni Mayele au?
Si wana Simba wenyewe ndio wanamuita Haaland mweusi.
Haaland mweusi Mayele.
Jan Otos.
Anamuuliza yeye. Okay.
Haaland mweusi hayupo.
Hayupo, hatuna Haaland mweusi.
Hayupo. Yaani hizi laana mnamtafutia Otos. Ndio wale wakina Lingard kufananishwa na Messi, Sterling kufananishwa na Messi, ona mikosi iliyowakuta. Dele Alli kufananishwa na Modric. Mikosi mnamwandalia mtoto.
Mtu anashindwa kufanikiwa.
Mnamwandalia mikosi hiyo.
Wana Simba si wanasema huyu ni Haaland mweusi.
Sawa, tukutane msimu ujao.
Na wao ndo wanapomuita kwa kweli.
Haaland mweusi.
Tukutane msimu ujao.
Na mimi namuita Haaland mweusi kwa sababu ya wana Simba.
Sawa, muongezee mikosi.
Haya, sawa. Sawa, gazeti likaandika fagio zito na pita Simba. Ukipita sasa kwenye page ya Simba ni thank you, thank you, thank you.
X.
Yaani hiyo thank you sio kwamba tunakushukuru umetufanyia makubwa. Yaani ni thank you alafu
Thank you.
Kuna jamaa
Ko. Saa dogo na kaambiwa thank you.
amna, ni sasa hivi wameanzia kwenye benchi kwanza.
yule kaambia get away. Yule kaambia get out of here.
Wameanzia kwenye benchi kwanza, bado kwa wachezaji.
Thank you nyingi. Thank you.
Na kuna jamaa yangu amenitumia message anasema yani sasa hivi ukienda pale Azam hadi wauza visimbuzi wana wasiwasi.
Thank you kama za kutosha.
Sababu unaweza ukaa upo ofisini ukakuta wamepostiwa thank you kule.
Haya, lakini gazeti ikaandika pia kiungo Simba awashtukia Yanga kwa mayele.
Yaani sio timu tu, hadi wauza visimbuzi.
Kiungo Simba awashitua Yanga kwa mayele. Alafu baada ya Nabi kusepa, Bangala naye huyo adai kupewa ofa na klabu ya Bongo. Hilo ni gazeti la Champion.
Kichele
Nitazame kwenye ukurasa wa nyuma, lakini kabla tujahamia kwenye ukurasa wa nyuma niwaambie tu kwamba tunaenda kuipull gia nambari 2.